Kwa majina ninaitwa Kennedy Mmari na ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Serengeti Bytes. Serengeti Bytes ni kampuni ya Kitanzania inayojihusisha zaidi na masuala ya mahusiano kwa umma, mawasiliano kwa umma, lakini vile vile masuala ya masoko. Kampuni hii ilianzishwa miaka 3 iliyopita na katika kipindi chote hichi tangu kuanzishwa kwake tumefanya kazi na taasisi mbalimbali zisizokuwa za kiserikali, lakini vile vile taasisi na idara za serikali na hata makampuni makubwa ya ndani na nje ya nchi. Na katika maeneo yote haya tumejikita zaidi katika kufanya kazi zinazohusiana na masuala ya mahusiano kwa umma, mawasiliano kwa umma, lakini vile vile masoko. Kwa hiyo katika kipindi hiki tumefanya kazi na taasisi za kimataifa kama vile Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, baadhi ya taasisi za serikali za nje za kutoa misaada hapa ndani, lakini vile vile tumefanya kazi na makampuni makubwa ya ndani ya kwa mfano hizi kampuni zinazotoa huduma ya mawasiliano. Lakini pia tumefanya kazi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya makubwa ya ndani na nje ya nchi. Na ujuzi wetu au tumejikita zaidi katika masuala ya uzalishaji wa maudhui, usimamizi wa shughuli za mahusiano kwa umma. Na naposema mahusiano kwa umma, kwa mfano, ninazungumzia namna ambavyo taasisi au watu binafsi wanavyoweza kutengeneza mahusiano mazuri na hadhira yao. Lakini vile vile katika masuala ya mawasiliano ya kimkakati tumejikita zaidi katika kusaidia taasisi ziwe na mifumo mizuri ya kuweza kuwasiliana na umma wao au wadau wao katika namna ambayo ni ya kudumu na endelevu, lakini pia ya kibunifu ambayo itaweza kuleta uendelevu wa mawasiliano ya taasisi hizo za kiserikali. Lakini vile vile tumefanikiwa kuzalisha maudhui ya aina mbalimbali kwa wateja wetu kama vile maudhui ya picha mjongeo au wengi wanafahamu kama video, documentaries, picha, maandishi na kadhalika. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tumefanya katika kipindi hiki ambacho tangia tumeanzishwa kwetu. Leo katika Noa Kisu ya Smart Generation tunazungumzia masoko kimtandao au kwa Kiingereza inafahamika zaidi kama digital marketing. Na tutazungumzia aina tano za ujuzi ambazo kama mtu umeamua kufanya masoko kimtandao kwa ajili ya kukuza biashara yako au kuwasilisha masuala ya taasisi yako, au we ni mtu tu ambaye uko kwenye kitengo cha mawasiliano na unataka kufanya masoko kimtandao kwa ajili ya taasisi au biashara, unapaswa kuifahamu. Lakini kabla hatujaenda kwenye aina hizi tano za ujuzi ambao ni muhimu, kuna ujuzi ambao unafahamika tayari kama vile uandishi mzuri au njia nzuri ya mawasiliano au kujua jinsi ya kujibu mahitaji au maswali ya mteja na kadhalika. Hizi ni aina za ujuzi ambao tayari kila mmoja anafahamu kwamba unahitajika katika kufanya shughuli hizi za masoko kimtandao au digital marketing. Kwa hiyo ngoja tuziangalie kwa haraka aina hizi tano za ujuzi ambazo nimekuandalia siku ya leo. Ujuzi wa kwanza unaitwa uchanganuzi wa data na kuelewa data, au kwa Kiingereza wanasema ni data analysis and insight understanding. Aina ya pili ya ujuzi ambayo unapaswa kuifahamu kama mwanamasoko wa kimtandao ni usimamizi wa mradi au usimamizi wa miradi, kwa sababu pengine unasimamia zaidi ya mteja mmoja au unasimamia zaidi ya biashara moja. Je, unaweza vipi kusimamia hii miradi tofauti tofauti? Lakini ujuzi wa tatu ambao tutauangalia siku ya leo ni kuelewa njia za kufanya masoko kiautomatic au kwa Kiingereza wanaita knowledge and use of marketing automation. Na ujuzi wa nne unaitwa customer experience na user experience, au kwa Kiswahili ni uzoefu wa mtumiaji na uzoefu wa mteja. Maanake ni nini? Ni namna ambavyo mtumiaji wa bidhaa yako anajisikia kwa kutumia bidhaa yako, lakini pia namna ambavyo mteja wako anajisikia kwa kutumia bidhaa yako. Lakini ujuzi wa tano na wa mwisho kwa siku ya leo ambao tutauzungumzia ni uwezo au maarifa na uelewa wa kiwango cha juu ya haya majukwaa ya mitandao ya kijamii.